Kwa majina naitwa Michael Lazaro Njenda, ni afisa ustawi wa jamii katika halmashauri ya wilaya Mafia. Pia ni mjumbe ambaye niko katika kampeni maalum ya Mama Samia, ambayo hii ni kampeni ya msaada wa kisheria na inafadhiliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kupitia kampeni hii tunapita katika kata mbalimbali na vijiji vyote katika halmashauri yetu na kuwafikia wananchi, na lengo kubwa la kampeni hii ni kuweza kutoa elimu mbalimbali, lakini katika hizi elimu mimi kama afisa ustawi wa jamii nahusika sana kuangalia katika eneo la masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanandoa, ukatili wa kijinsia kwa watoto na kwa makundi maalum. Sasa nini tunakifanya? Tunaweza kutoa elimu mbalimbali za masuala haya ya ukatili wa kijinsia, kuielimisha jamii namna gani ambavyo tunaweza kuchukua hatua za kupambana na matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi, lakini pia kutoa elimu katika jamii kutokana na ongezeko la ukatili wa kutelekeza. Tulichokibaini kwa wananchi kikubwa katika hii ziara, tumeweza kubaini kwamba matukio mengi yanatokea ya ukatili wa kijinsia, lakini wananchi hawajui namna gani waweze kutoa taarifa, watoe taarifa wapi kwa ajili ya kupata msaada. Na wengi wamekuwa na utamaduni wa kumalizana wao kwa wao. Unakuta ni ndugu amefanya hili tukio, ni mjomba wa huyu mhanga amefanya hilo tukio. Kwa hiyo kuna tabia ambayo kwa huku Mafia inajulikana kama muhali, yaani wanamalizana wao kwa wao, wanakaa chini wanayazungumza bila kwenda kutoa taarifa kwenye vyombo vya kisheria ambako pengine mhanga angeweza kupata msaada. Lakini tulichokibaini pia ni elimu ndogo ya haya masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa mfano, tuliona kuna baadhi ya wananchi waliongea kwamba unaweza kukuta wao wamefanya hivyo vitendo kwa mwanafunzi au mtu wa bodaboda akampa ujauzito mwanafunzi wa shule, lakini akasema kwamba mwanafunzi yeye ndo alimtaka. Kwa hiyo unaona kwamba hapa misingi ya elimu ya sheria ya jamhuri kwa mtoto aliye chini ya miaka 18 bado wananchi hawajaielewa vizuri. Kwa hiyo mtu anaona ni halali tu yeye kutembea na mwanafunzi au kusababisha ujauzito kwa mwanafunzi. Kwa hiyo hii elimu tumeendelea kuitoa kupitia kampeni na tunaona kwamba sasa na halmashauri itachukua hatua zaidi za kuwa na mikutano mbalimbali kupita katika vijiwe vya bodaboda ili tuweze kuwapatia elimu waweze kuelewa kwamba mtoto aliye chini ya miaka 18 hata kama ni mwanafunzi, hata kama amekusogelea, huruhusiwi kuhusiana naye katika masuala ya kingono. Wito kwa jamii ni kwamba tuendelee kuchukua hatua. Kila mtu ana jukumu kama mzazi, mlezi, jirani, ana jukumu la kusimamia kuhakikisha tunakuwa na jamii iliyo salama, hasa kulinda watoto wetu, kuwa na malezi na makuzi mazuri kwa watoto ambayo yatapelekea kuwa na jamii iliyo salama. Lakini tuwalinde watoto wetu dhidi ya haya matukio mbalimbali, na naomba jamii irudi kwenye misingi ile ya zamani ya kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Hii itatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama dhidi ya haya matukio ya ukatili wa kijinsia.
Samia oye! Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kuwepo hapa mpaka muda huu. Kwa kweli natoa shukurani nyingi sana kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza leo kuwashusha wataalamu wake katika kijiji cha Mrongo wakitoa mada mbalimbali na kuelimisha wananchi, kupunguza migogoro mbalimbali katika familia. Kwa mfano, mada ya usia imetolewa, wananchi wameipokea. Kwa hiyo hii itasaidia sana kuona kwamba watu katika usia nini wafanye na usia unasaidia namna gani. Hilo nalishukuru pia. Lakini vile vile wametoa mada nyingine nyingi tu ambazo zitatoa migogoro kwa wananchi, kwa mfano ndani ya nyumba, kwa mfano mambo ya ndoa imefahamishwa sana. Kwa hiyo bado nina imani ndoa nyingi sasa hivi zitakwenda vizuri na wanaume watakuwa wamepata haki zao na wanawake kina mama nao pia watakuwa wamepata haki zao, kwa sababu wengi walikuwa wanasema ile afya ya akili, wengi walikuwa wanakosa kwa sababu ya mambo haya ya kindani ndani, hasa kiunyumba. Mtu unajua anapokosa unyumba, kwa mfano mwanaume, basi akili haifanyi kazi. Inawezekana Akatembea barabarani hata akagongwa na gari, sababu akili inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo nishukuru mada zilizotolewa leo zote zitakuwa zimeondoa migogoro na matatizo kwa jamii mbalimbali, na anasema kwamba Mama Samia bado washushe wataalamu kwenye vijiji, kwenye maeneo ya wananchi waweze kutoa elimu mbalimbali ili ziweze kupunguza migogoro kwa jamii. Nashukuru sana.
Yesu Salehe, ni mkazi wa Mafia, ni kijiji cha Kilindoni. Mimi napenda kumzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa jinsi alivyojitoa, alivyotoa utaalamu wake kwa kutoka hii msaada wa kisheria, kuleta viongozi, kuleta wakufunzi, kushuka chini kutoka juu ngazi ya juu mpaka ngazi za chini, kuwaleta kwa ajili ya kuwafundisha wananchi wao wa chini kujua haki ya ardhi, umiliki wa ardhi, kujua nini jinsi gani ya kupata hati ya ardhi, kujua mambo ya jinsia, mambo ya sio ya kijinsia, sio mambo ya ukatili ya kijinsia, mambo ya nini, mambo ya ndoa, haki ya ndoa. Kwa hiyo ninamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kokote alipo, Mwenyezi Mungu amweke, ampe afya njema, anaweza kupitopeza kupiga kazi. Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu mzuri na anawapenda wananchi wake kwa sababu ameleta ya watu kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali na gharama hizo tumegharamia Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunapenda kumpongeza na tumpe miaka 5 tena mingine aweze kufanya kazi vizuri zaidi katika nchi yetu ya Tanzania.
Sema kweli, kwa sababu ni Muislamu na swala usia hata kwenye Uislamu limesisitizwa sana, ni swala zuri na inaweka usawa kwenye maisha ya kibinadamu baada ya kuondoka wewe. Kwa hiyo hili mimi si gumu sana kwangu na wala sijioni liko nje ya utaratibu wa kisheria wa kibinadamu. Kwamba mimi namshukuru kwa sababu ametuletea wataalamu hapa ngazi ya kijiji ili kutupa elimu kuhusu mambo ya unyanyasaji, mambo ya mirathi, mambo ya ndoa, mambo mengi, ardhi leo hapa tunazungumza. Kwa hiyo amefanya jambo zuri.
Na namna ambavyo wananchi wanaweza kuzifikia haki zao. Sasa katika kampeni hii kuna mambo mawili makubwa ambayo yanafanyika. Jambo la kwanza ni utolewaji wa elimu, elimu mbalimbali kama elimu za umiliki wa ardhi, masuala ya utawala bora, masuala ya mirathi, ndoa na mambo mengine. Lakini pia tunatoa usuluhishi katika ngazi isiyohusisha mahakama. Tunapofika katika ngazi hadi ya kijiji kama tulivyofika kwenu, kampeni ya usaidizi wa Mama Samia na dawati la msaada wa kisheria yenyewe linaamini kwamba hatuwezi kuwa na jamii yenye amani na maendeleo bila kuwepo na usawa, haki na mambo mengine. Lakini sasa tunafanyaje? Tunapokuwa na kampeni hii ambayo inatekelezwa nchi nzima, ni kwa lengo la kuwafikia wale wananchi ambao pengine wanashindwa kuifikia haki kwa sababu mbalimbali, ikiwemo ukosefu wa fedha, lakini pia inawezekana kukosekana kwa elimu juu ya namna ambavyo wanaweza wakatatua changamoto zao zinazohusiana na kisheria. Na ieleweke kwamba kampeni hii ni bure kabisa, imefadhiliwa na rais mwenyewe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba katika jamii zetu tunapunguza au tunamaliza kabisa yale mambo ambayo yamekuwa kero au changamoto kwa wananchi. Sasa nikirudi kwenye dawati letu la msaada wa kisheria, sisi tunapopita katika jamii huwa hatuchukui tu migogoro, pia tunaangalia na changamoto zinazotokea katika jamii husika, pengine upungufu wa madarasa, huduma za afya zisizoridhisha na vitu vingine.